Msikilizaji na mtazamaji wa Positivity, karibu tena katika siku ya leo ambayo tumekuandalia makala inayolenga zaidi kumfahamu na kumjua mwanaharakati na mwanasiasa mkubwa nchini Marekani, Donald Trump. Donald Trump alizaliwa tarehe 14 Juni 1946 Jamaica Estate Queens, karibu na New York. Ni mtoto wa pili kati ya watoto watano wa mzee Freddie Trump na Mary. Baba yake Trump kwa asili ni Mjerumani, wakati mama yake asili yake ni Scotland. Trump alizaliwa na kukulia mjini New York. Alipata shahada yake ya kwanza ya uchumi katika shule ya uchumi ya Wharton ya chuo kikuu cha Pennsylvania mwaka 1968. Trump ni Mkristo mwenye asili ya Amerika na amekuwa akitumikia chama chake cha Republican toka mwaka 1987 hadi leo ambapo amefanikiwa kushinda mara tatu katika uchaguzi mkuu ikiwemo uchaguzi wa mwaka huu 2024 uliofanyika Novemba 5. Mwaka 1971 Trump alikabidhiwa udhibiti wa kampuni ya ujenzi ya baba yake Freddie Trump ambayo baadaye alibadilisha jina na kuiita The Trump Organization. Trump ni mwenyekiti na rais wa jumuiya ya Trump ambayo ni kampuni tanzu ya ujenzi. Wadhifa ambao alisema atauacha mara baada atakapochaguliwa kuwa rais wa Marekani. Katika sekta ya ujenzi, Trump amejenga ofisi, hoteli, kasino na viwanja vya gofu katika sehemu mbalimbali. Mwaka 1996 hadi 2015, Trump alikuwa mwandaaji wa mashindano ya urembo ya Umisi USA na hapo pia akawa anaonekana katika filamu na vipindi mbalimbali vya runinga. Mwaka 2016 aliorodheshwa katika jarida la Forbes kuwa mtu wa 324 kwa utajiri duniani, lakini pia anashikilia nafasi ya 156 ya utajiri nchini Marekani. Familia ya Trump ilikuwa na nyumba ya ghorofa mbili huko Warham, Jamaica Estate, ambako Trump alikuwa akiishi wakati anasoma shule ya The Forest. Na kutokana na tatizo la kimaadili, Trump aliacha shule akiwa na umri wa miaka 13 na kupelekwa chuo cha kijeshi cha New York kilichojulikana kama New York Military Academy ambako alimaliza sekondari mwaka 1983. Mwaka 2015, Trump alimwambia mwandishi mmoja kuwa New York Military Academy imempa mafunzo mengi ya kijeshi kuliko mtu yeyote aliyeingia jeshini. Trump alisoma chuo kikuu cha Fordham kwa miaka miwili kuanzia Agasti 1964 na kuhamia shule ya biashara katika chuo kikuu cha Pennsylvania ambacho hutoa mafunzo kuhusu usimamizi wa ujenzi. Wakati akiwa chuoni hapo, alikuwa akifanya kazi katika kampuni ya familia iliyojulikana kama Elizabeth Trump and Son, jina la bibi yake mzaa baba. Alianza kazi katika kampuni ya baba yake mara tu baada ya kumaliza chuo. Kampuni hiyo ilikuwa ikijenga nyumba za makazi na kuzikodisha. Mradi mkubwa wa kwanza aliyousimamia ulikuwa ni ule wa kuboresha makazi ya Swifton Village Apartment huko Cincinnati, Ohio, sehemu ambayo alinunuliwa na baba yake kwa dola 5.7 mwaka 1962. Mradi wa kwanza mkubwa wa Trump ulikuwa ni ule wa ujenzi wa Grand Hyatt Hotel ambao ulifanyika mwaka 1978. Na mwaka 1981 Trump alinunua na kukarabati jengo huko Third Avenue mjini New York ambalo kwa sasa linajulikana kama Trump Plaza. Mwaka 1983 Trump alikamilisha ujenzi wa Trump Tower yenye ghorofa 58 iliyopo Midtown Manhattan. Mwaka 1978, wakati Trump ananunua eneo hilo Na kuweka mipango yake ya ujenzi. Kulikuwa na mvutano kwa nini ajenge jengo refu na kuwanyima haki eneo la anga jirani zake. Baadaye majadiliano yalipomalizika, mwandishi wa Forbes aliandika kuwa Trump alifanikiwa kupata eneo hilo. Trump ameoa mara tatu na ana watoto watano na wajukuu wanne. Mke wa kwanza wa Trump alikuwa ni Ivana. Huyu ni mwanamitindo kutoka Jamhuri ya Czech. Alizaa naye watoto watatu ambao ni Donald Trump Jr., Ivanka na Eric. Mke wa pili wa Donald Trump alikuwa ni Marla Maples ambaye alipata naye mtoto mmoja ambaye ni Tiffany. Na mwaka 2005 Trump alioa mwanamitindo mwingine Melania Knauss. Huyu ni mzaliwa wa Slovenia. Mwaka 2006 akawa raia wa Marekani na walijaliwa kupata mtoto mmoja wa kiume ambaye ni Barron. Trump anatarajia kuanza muhula mpya wa uongozi wake mara baada ya kushinda kinyang'anyiro hicho Novemba 6 mwaka huu, huku akitaja maeneo 7 ya kipaumbele katika uongozi wake kuwa ni uchumi, ushuru na kodi, kumaliza vita ya Ukraine, kanuni za mabadiliko ya tabia ya nchi, kuwafukuza wahamiaji wasio na kibali, msamaha wa Januari 6 na pamoja na marufuku ya utoaji wa mimba. Huyo ndiye rais mteule wa Marekani na ambaye amewahi kushika nyadhifa hiyo kwa vipindi viwili hapo nyuma na kuwa rais wa 45 wa Marekani mara baada ya kushinda uchaguzi mkuu wa mwaka 2016. Kufikia hapo sina la ziada katika makala yetu ya siku ya leo. Mwanzo hadi tamati ulikuwa nami Maureen Samson. Stay positive with Positivity Online.